Ishu ya Enzo Fernandez inafikia hatua sasa hivi imekuwa ni ishu ambayo ni kama ya kitoto. Ukiangalia kinachoendelea Enzo Fernandez na Chelsea ni kwamba Enzo hataki kubakia Chelsea na Chelsea hawataki kuwa na Enzo. Enzo anatakiwa atafute timu ambayo iko tayari kutoa paundi milioni 115 kwa ajili ya kupata saini yake ili aweze kuachana na Chelsea. Na Chelsea wamekuwa very clear, wameset very clear wanachokitaka kwa Enzo. Toka Enzo alibadilika baada tu ya Chelsea kuachana na Maresca, Enzo akaonesha kabisa kwamba Chelsea sio timu ambayo anaamini inaweza kampeleka kule ambako anataka kuwepo. Na kinachotokea ni kwamba Enzo amesema kwamba anataka kuondoka Chelsea. Kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Chelsea wamesema kwamba sisi hatuna tatizo na wewe, kama uko tayari kuondoka Chelsea, tuletee timu ambayo iko tayari kulipia fedha. Real Madrid walionekana kwamba walitaka saini ya Enzo Fernandez, lakini kama unavyojua Madrid hawako tayari kutoa euro milioni 115 kwa ajili ya kusaini Enzo Fernandez ili ajiunge na Real Madrid. Sasa issue inayoendelea ni kwamba Madrid wanampigisha shoti Enzo pamoja na Chelsea. Hiki kitendo ambacho Atletico Madrid juzi amekiongea kuhusu Barcelona, hizi timu za Spain zimekuwa zinafanya hiki kitendo kwa muda mrefu sasa. Ukiangalia sasa hivi ni kwamba mahusiano ya Enzo Fernandez na Chelsea ni mabovu na ni mahusiano ambayo yamekuwa ni hatari sana. Enzo sasa hivi yuko timu yake ya taifa akipiga pale Argentina, lakini wakala wa Enzo Fernandez ameonekana Spain akifuatilia dili la Enzo Fernandez na Real Madrid. Iko clear kabisa Real Madrid hawako tayari kutoa euro milioni 115 kwa ajili ya kumsign Enzo, hela ambayo Chelsea wamekuwa wakiitaka wakidemand kwamba kama unataka kuondoka tuletee klabu ambayo iko tayari kutoa milioni ya euro hizo fedha kwa ajili ya wewe kwenda. Na kocha Xabi Alonso ameweka wazi kabisa kwamba kama Enzo Fernandez hataki kubakia haina tatizo, japo kama unakumbuka mwanzo kabisa Enzo Fernandez alisema, kama unavyokumbuka mwanzo kabisa Xabi Alonso alisema kwamba Enzo Fernandez is untouchable, don't touch him. Aliamuru klabu isimguse kabisa, kwamba alikuwa anamhitaji katika regime yake, lakini unaambiwa kinachoendelea sasa hivi kimekuwa out of reach, kwamba Xabi Alonso mwenyewe anakwambia kwamba it's okay, mwache aondoke, kama imeshindikana basi he can go. Hiki kinasikitisha kwa sababu kaliba ya mchezaji kama Enzo Fernandez, mchezaji ambaye amekuwa muhimili sana pale Chelsea, ameonyesha ubora, amekuwa na in and out, lakini is a class player na bado ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, lakini amekuwa na shida ya kukubaliana na system ambayo Chelsea wamekuwa wanaenda nayo. Enzo amekuwa anasema kwamba haoni, Enzo ameonyesha kabisa kila dalili ya kwamba haoni future Chelsea, haoni, ajioni katika level ambayo anataka kuwepo pale Chelsea. Sasa kinachotokea ni kwamba timu kama Chelsea sasa hivi inalazimika kumweka sokoni mchezaji wake ambaye ilikuwa ni moja ya signing ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuibadilisha, ya kuitoa Chelsea kutoka katika level iliyokuwepo kwenda katika level nyingine. Chelsea wanalazimika kuingia sokoni kutafuta kiungo mwingine. Kama unavyotambua kwamba Chelsea wameshamalizana sign sasa hivi ya right wing ambaye kijana kutoka Atalanta, na pia wanakamilisha deal la Lacroix kutoka Crystal Palace kama CB, huku wakisema Malo Gusto ana thamani ya euro milioni 75, is untouchable. Malo Gusto is untouchable. Enzo Fernandez is going. Enzo Fernandez is going, guys. Kama nafikiri mashabiki wa Chelsea hivi ni kukubaliana na hali tu. Unajua wanasema kwamba dawa kama inakuponesha hauna sharti inabidi tu uinywe. Enzo anaondoka. Nafikiri kabisa Madrid na Chelsea watafika kuna level ambayo watakubaliana kwa pamoja kuweza kuruhusu kufanya deal la Enzo Fernandez liweze kukamilika. Enzo Fernandez is class player, ni mchezaji ambaye levels wise hakuna klabu ambayo haitamani kuwa na mchezaji wa kaliba yake, wa aina yake. Angalia jinsi Enzo Fernandez anavyokuwa Argentina, anavyotulia. Angalia jinsi anavyocheza Enzo Fernandez wa Argentina na Enzo Fernandez wa Chelsea, tofauti kabisa. Hii inakuonyesha jinsi gani kwamba kama kocha mzuri akipatikana anaweza kumtumia Enzo, is a world class player. Hilo halina ubishi, lakini kwa mashabiki wa Chelsea naelewa maumivu wanayopitia kumuona mchezaji best player wako akiforce move. Hakuna shabiki ambaye anatamani kuona best player wake akiforce move ya kuondoka. Tumeona Cucurella akiondoka as a surprise. Kwa sitoshangaa pia kuona Real Madrid wakimalizana na Enzo Fernandez, maana Enzo Fernandez ashaonesha mwanga milango yote, ashafungua milango na Real Madrid kwamba mimi I'm ready to move, I'm ready to come to work for you. Kwa hiyo nafikiri kilichobakia sasa hivi ni Real Madrid na Chelsea kuangalia namna gani ya kufacilitate deal likakamilika. Nimeona jana ambacho Cucurella amekisema kwamba alikuwa akihojiwa baada ya game, alikuwa akihojiwa.
Alikuwa akihojiwa jana press conference, kuna swali moja aliulizwa kwamba akasema kwamba nitafurahi kucheza na Enzo Fernandez wa Real Madrid. Kama atakuja Real Madrid nitafurahi sana. Unaona jinsi gani hata huyu mchezaji ameondoka Chelsea, lakini he doesn't keep the respect ya klabu yake iliyopita. Nafikiri Chelsea inabidi ifanye rebuild up kubwa sana ya aina ya blueprint ambayo inabidi kwenda nayo. Blueprint yao ilikuwa nzuri sana kuona na vijana ambao wanaweza kuja ku take the legacy on, lakini nafikiri hii project imefeli. Project ya Chelsea imefeli. Hakuna namna nyingine zaidi ya kuanza upya. We start over. Mimi nafikiri sasa hivi huu ni wakati wa Todd Boehly kuanza upya kabisa. Kuamua kuanza upya sio mbaya. Nafikiri sasa hivi Chelsea hakuna namna nyingine zaidi ya kuanza upya. Kama unavyoona sasa hivi Cucurella ameondoka, Enzo Fernandez anaondoka, kikosi kizima. Nafikiri klabu ya Chelsea imekuwa ikiuza wachezaji almost kila siku. Kwa hiyo ina maana sasa hivi inabidi kuanza upya tena. Sikutamani kuona Enzo Fernandez akiondoka. Nilitamani kuona jinsi ambavyo Xabi Alonso anaweza akamtumia Enzo Fernandez. Nitamani sana kuona aina ya Enzo Fernandez wa Xabi Alonso. Xabi Alonso alikuwa ni moja ya CB mzuri, alikuwa ni moja ya central defensive midfielder mzuri sana, attacking midfielder mzuri sana. Nitamani kumuona Enzo Fernandez akimshape. Nitamani kuona jinsi ambavyo Xabi Alonso akimshape Enzo Fernandez. Maana nakumbuka wakati wa uwezo, wakati wa uchezaji wake, wakati wake ambapo Xabi Alonso anakichapa alikuwa ni moja ya central defensive midfielder wazuri sana. Nitamani kumuona akileta blueprint yake kwa mtu kama Enzo Fernandez, lakini sio done. Sioni namna nyingine ambayo Chelsea wanaweza wakakaa wakasolve hii situation ya Chelsea pamoja na Enzo Fernandez, ila ikifikiwa hatua ikasolvika itakuwa ni vizuri sana. Top player Enzo Fernandez, a top player. Nafikiri Chelsea pia inabidi ibadilishe namna ya kwenda namna ya hii project ambayo imekuwa nayo kwa miaka 3 sasa hivi. Nafikiri Todd Boehly inabidi ajue kabisa kwamba this project imefeli, ni lazima kuunleash project mpya. Nafikiri project ambayo itakuwa unleashed sio ya kununua kuuza, jenga jenga uza uza jenga. Hii nafikiri inabidi Chelsea waondoke, wayache kabisa hii project yao ya kuuza uza wachezaji, kwa sababu ukiangalia Todd Boehly toka amekuja Chelsea, huu uongozi mpya nafikiri umekuwa unauza sana wachezaji. Ukiangalia 80% yote wachezaji ambao amenunua amewauza. Wananunua wanauza wanauza. Kwa hiyo inakuwa inachanganya sana. Nafikiri hata kwa mchezaji kama Enzo Fernandez kuna muda nafikiri alikuwa anakaa anashindwa kuona future. So mchezaji kama kariba ya Enzo Fernandez akaa sema haoni future. Sasa kama anaendelea kukaa mazingira hayo. Nafikiri kuondoka pia kwa Enzo Maresca kumeleta mmomonyoko sana wa Chelsea. Enzo Maresca alikuwa ni stable coach ambaye alikuwa ame cement pale Chelsea, alikuwa ashaonesha aina yake ya mpira, alikuwa ameshaonesha project yake kwa wachezaji, alikuwa ameshaonesha style ya mchezo ya uchezaji wake kwa wachezaji. Nafikiri alikuwa ameweka misingi ya uchezaji. Kwa kuondoka kwa Enzo Maresca pia nafikiri kumechangia nafasi kubwa sana kwa Chelsea kuwa na hii situation ambayo inapitia. Nipe maoni yako kuona, je, unatamani kumuona Enzo Maresca akibakia? Je, unatamani kumuona Enzo Fernandez akibakia au inabidi Chelsea wape mkono wa bye bye na kuamua kumove on? Nipe maoni yako hapo chini.